One Day Yes TV Online. Sisi.
Sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV, kama mnavyoona tumeweza kutakata, tumeweza kung'aa ile kinoma sana.
Fuatilia, jua ni kweli ni aje, mambo anaenda.
Kama mnavyoona tupo kwenye sherehe ambayo inazidi kufanya vizuri sana, imezidi kutaradadi.
Unaona? Soma mazingira ya umke na mume.
Kama mnavyoona kwenye screen za One Day TV nimeweza kusogezea watu wawili ambao ni mwanaume na mwanamke pia.
Kama mamako na babako wamezeeka, usifikirie walizeeka kwenye furaha tu, mke wangu, walipigana.
Tutakwenda kupiga nao mastori sana ile kinoma sana. Sister, mambo vipi?
Walipigana,
Poa.
Nije zipoje?
Tuko fresh.
wakakosana, mwisho wa siku wakasameheana na bado wakazeeka.
Labda tumekukuta kwenye sherehe, labda wewe ni nani hasa? Wewe ni yaani unahusika vipi na hii sherehe?
Kwa hiyo na wewe unatakiwa kuyasoma hayo mazingira.
Kwenye sherehe mimi ni kama rafiki yake na mwenye sherehe tu.
Kama baba na mama wamezeeka, mimi nashindaje kuzeeka na mke wangu?
Yaani papai yake.
Kwa hiyo natakiwa na mimi nizeeke na mke
Papa yake.
Labda papai alichukua ni mwanamke wa wapi wewe kwa uelewa wako?
wangu. Uvumilivu ndio kitu muhimu ninachokiongelea.
Papa yake alichukua mwanamke wa Mwetwa.
Kwa hilo itakuwa ni vyema sana msikilize, na nataka niwatangazie wa vijana wote wa A3.
Labda kwa upande wako sasa vipi hii kapo unaiombea miaka mingapi au watoto wangapi?
Mimi naiombea miaka buku waishi wadumu kabisa.
Kwenye A3 yetu humu tushakuwa na grupu ya vijana.
Ya, mpaka sasa hivi kuna watu wanajiuliza vipi wewe umeshaolewa ama vipi?
Hivyo kwa yote atakayehitaji kuingia kwa grupu letu, mlango uko wazi.
Bado sijaolewa, bado nipo nyumbani.
Inakuwaje binti mkali piskali kama wewe bado hujaolewa?
Karibuni tukutane wote kwa pamoja, tufanye vitu kama hivi kwa ushirikiano. Asanteni sana.
Bado nipo tu nyumbani, sijaamua kuolewa.
Lakini nikiangalia au mwanamke aliyeolewa huku wewe kama una umri mkubwa sana kumliko hivi.
Mimi ni mkubwa kumshinda sababu yeye ni kama mdogo wangu hivyo wa kunifuata. Kama hivyo tu.
Lakini tutarajie mwaka huu au mwaka kesho?
Inawezekana mwaka huu au mwaka kesho.
Labda tuende kwenye upande wa zawadi, labda ni zawadi gani ambayo ulikwenda kumtolea ndugu yako kwa kuchukua mwanamke?
Zawadi ambayo naenda kumtolea nina shilingi 10,000 tu ambayo ya kumtolea.
Labda unahisi na wewe siku ambao mke wako si mke wako, sorry, siku ambao wewe utaolewa vipi na yeye atafanya kitu kikubwa kama yeye, kama wewe hivyo ama vipi?
Bado sijasikia sawa.
Labda siku ambao wewe utaolewa sasa, yeye atakuja kutoa kitu kikubwa kama hicho ambacho umefanya au vipi?
Haijao kama malipo ni yeye sasa akijisikia atakia nitolea, akijisikia naacha mwenyewe sasa.
Ndio, labda neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama mpaka muda huu.
Abe?
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama mpaka muda huu.
Naambia. Rudilia bwana, sijasema vizuri. Sijasikia sawa.
Wala tuame upande wa pili kwa blaza, au sio bwana? Tunazidi kutembea zetu, tuko hapa hapa kwenye pari, piga mastori na watu ambao kwa hapa.
Mimi naenda.
Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa brother.
Misha zipoje?
Amani amani kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko fresh.
Leo tunaona furaha ni kubwa sana, labda kulikoni, labda mpaka unakuwa na furaha kama hiyo.
Mimi nao furaha kwanza kuona rafiki yangu ambaye tulishauriana sana kuhusu sherehe hii mpaka imekwenda kukamilika na udhamini ambao tuliweza kudhaminia sisi kama vile marafiki na vile ambao tulitarajia vimeenda kama jinsi tulivyo. Kwa najisikia feri
Ndio furaha yote hii hapa ni kwa sababu ya mshikaji hapa.
ya na ndio maana ukiona na mambo mazuri kwa ajili yake na nafurahi sana kwa sababu walau naye kuanza siku ya leo anakwenda kuanzisha familia yake.
Tukipiga hesabu katika siku za nyuma hapa zilizopita hapo, nahisi na wewe ulikuwa kwenye hali kama hii ambayo yeye yupo humo, yani ulikuwa umeoa na yeye mke wako alikuwepo. Labda kipindi wewe mke wako alitoka na yeye alifanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo wewe umemfanyizia au vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tumeshirikiana kwa kila ngazi. Kiupande wangu aligharamia na mimi kiupande wake nimegharamia vitu vya kutosha.
Labda neno moja kwanza la ushauri kwanza, mpaka sasa hivi neno moja la ushauri kwa jamaa, labda kwa sababu wewe umemtangulia kabisa kwenye maisha ya ndoa. Neno moja kwanza la ushauri mpaka.
Kwanza uvumilivu ndani ya ndoa unahitajika, na kutii mashauri ya wazazi au ni mambo ya busara ndani ya familia, na pia kujaribu kuweza kuwa na maelewano na kila jambo aweze kumshirikisha Mungu.
Pia nimezunguka nimeulizia baadhi ya watu wanasema kwamba jamaa ambaye ameoa hapa alikuwa ni sugu kwenye masuala ya kuoa. Alikuwa ni mtu ambaye akiambiliwa masuala ya kuoa alikuwa anakugombeza sana, vita sana. Labda hii kitu kwa marafiki zako, yani kwa wewe marafiki zake, labda kwa upande wako na kwenu ilikuwa ni hivyo hivyo, mkimwambia masuala ya kuoa alikuwa anagombeza ama vipi?
Kuhusiana nao kama alikuwa sugu, labda si marafiki ndio tuliwahi kumwambia kama yeye ni sugu, lakini then kwa familia hatufahamu kama ni sugu.
Hamna, nimepita baadhi ya watu hapa wamesema kwamba alikuwa sugu.
Kwapo siwezi kufahamu vizuri, lakini then miaka ilikuwa ishaenda. Tunashukuru Mungu kwa kila alichokikusudia na kimeweza kukamilika.
Labda kwa upande wenu sasa mlifikiria kwamba angechukua mwaka huu ama vipi? Kwa kauli zake kisa alivyokuwa anaongea mkiwa naye.
Hapana, hatukuwa tunatarajia, lakini tunashukuru Mungu. Lakini nilikuwa naomba, je, mnaweza nisindikiza mnanioje nini mpaka nitakapompatia zawadi?
Kipindi utakapokuwa unampatia zawadi basi.
Tunapeleka sasa hivi.
Basi tutaangalia namna gani tutashirikiana na wewe pamoja basi. Yes, of course. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV, kama mnavyoona tulikuwa tunapiga zetu mastori na watu ambao wako hapa na tumepiga mastori kinoma sana. Basi wewe baadaye tutakutana pale kipindi utakuwa unapenda Sawa sawa.
Haina shida, pamoja sana.
Asante sana. Mimi nisake kama sake nyuma ya kamera upo mwanangu sana bana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.